Yes, mambo vipi mtazamaji wa Super Sun TV, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Karibu sana benchini, na benchini leo tumeamua kwamba tutoke tuwatembelee wafanyabiashara tuone kwamba wao hebu niambie bwana, ni kitu gani leo?
Leo tumeamua bana kuwatembelea wafanyabiashara wa Krokon hapa jijini Arusha, watuambie ni kitu gani ambacho kimewaathiri kutokana na miamala pia kupandishwa na nini athari za biashara zao pia. Hapa tuko na baba pia, tutaongea naye na atasema yeye kero yake ni nini pia na nini serikali ifanye ili kilichotokea basi ikitokea labda ikapunguzwa au wakaangalia jinsi gani ya kufanya ili wafanyabiashara pia wazidi kunufaika. Tuongee na baba kwanza.
Kwa majina naitwa Crispin Kieyeo. Kwa ujumla mimi kama mfanyabiashara mdogo, hili swala naona limetuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwanza teknolojia sasa hivi imekuwa, tumeona kwenye mitandao sehemu mbalimbali watu walivyolalamikia juu ya hili swala, na ukiangalia sisi watu wadogo hali ya chini tulikuwa tunatumia njia hii kuturahisishia mambo yetu. Mfano, unataka kuagiza biashara yako, labda inaweza kuwa labda biashara 500,000, 200,000, 300,000. Sisi ni wadogo, tulikuwa tunasaidia kutuma hela yako, gharama ya kutoa inakuwa kidogo, lakini sasa kwa hali hii ilivyokuwa sasa hivi, kwa kweli imetuathiri sana. Hata kwa biashara, wafanyabiashara wakubwa pia tumeona kuna wengi, kwa sababu sisi tunajuana hapa, kuna wengi wanalalamika juu ya hili swala, lakini nafikiri serikali yetu ni sikivu. Kama itakuwa imesikia hili, hebu naomba ijaribu kuangalia kwa namna itakavyofanya, hata kama sio kwa bajeti hii kuweza kubadilisha, labda kwa bajeti ijayo waangalie namna ya kuweza kutusaidia ili iweze kusaidiana.
Hebu tuambie sasa hivi wewe unatumia njia gani kuhakikisha basi unaagiza mzigo wako kwa njia sahihi kabisa?
Bwana, kweli kwa sasa hivi kutokana na kwamba ni jana tu imeanza, sijaagiza chochote mpaka sasa hivi, lakini nafikiria kwamba ikifika kwamba nataka niagize kitu nitafanyaje. Kwa mfano, leo asubuhi nilikuwa na mpango wa kumtumia mama yangu chochote, kwa sababu kijijini, sisi kwetu ni vijijini sana.
Ehe. Ndio.
Ukimtumia mzazi wako 20,000 30,000 ni hela nyingi sana.
Ndio.
Sasa unafikiria unatuma 20,000 mtu anatoa kwa namna gani? Kutuma kwenyewe na kutoa kwenyewe inagharimu karibia 50,000 kutuma pamoja na kutoa. Sasa
Bwana, kutuma pamoja na kutoa inagharimu kama 50,000. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza na mtu mwingine. Bwana, kama tulivyokuambia kwamba tunaenda kuzungumza na mtu mwingine. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Mimi wananiita Majibu wa TZ. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ali. Yeah.
Sauti kidogo mwanangu. Mbona kama una wasiwasi au kwa sababu ya miamala nini?
Naitwa Ali.
Ali, si ndio? Hebu Ali tuambie wewe umeguswaje kuhusiana na swala la miamala?
Swala la miamala limekuja ghafla.
Ehe.
Alafu mimi nafikiri serikali wangeliangalia upya kwa sababu hili swala linaumiza watu wengi, hasa wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndio.
Hebu tuambie wewe njia ipi sasa hivi kuagiza mzigo wako, kwamba sasa unataka mzigo wako uje hapa, unatumia njia ipi kuagiza?
Sisi huwa tunaagiza kwa njia ya kama tunaagiza Dar es Salaam, labda kuna mafuso fulani inaitwa Backtown, tunatumia kuagiza mzigo kufika mpaka hapa.
Sasa yani kwa pesa, yani kwa mfano labda mteja wako yuko kule, unatakiwa utume pesa alafu mwisho wa siku ndo mzigo uje. Inakuwaje hapo?
Ni changamoto kwa sababu inategemea na kiwango cha fedha ambacho unakituma. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa kweli. Tunafikiria hata kustopisha hayo masuala ya kuweza kutumia hizo njia za kimitandao.
Bwana, watu wanafikiria kustopisha. Kwa hiyo serikali mna kitu cha kufanya kuhakikisha basi haya mambo yanakuwa kidogo yanarudi katika hali ya kawaida, kwa sababu sasa hivi imekuwa kama taharuki fulani. Si eti Sami? Bwana, imekuwa kama taharuki yani sasa hivi.
Na watu sasa hivi wameshasitisha biashara ile ya kuweka pesa na kutoa kwenye simu pia. Sasa hivi mtu anakuambia kwamba akitaka kutuma pesa yake Dar es Salaam yuko radhi apande gari au apande treni ili pesa yake ifike, au yuko radhi ampe konda au dereva hela hata shilingi 15,000, anajua pesa yake itafika kwa wakati.
Apande gari.
Tunaendelea kuongea na wananchi wa hapa, wafanyabiashara hapa pia, ili tuendelee kusikia nini maoni yao na nini serikali.
Mtazamaji wa Super Sun TV, tayari tuko na mdada. Dada, mambo vipi?
Poa.
Hebu tuambie wewe limekugusa vipi hili swala la miamala?
Kwa kiukweli inatuumiza sisi wafanyabiashara kwa sababu tunafanya biashara kwa kutumia mitandao kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo inatutesa sana.
Kwa hiyo inawatesa sana. Yaani wewe sasa hivi njia gani unatumia kuhifadhi pesa zako au pengine kumtumia mtu?
Eh, tunapambana tu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo namna gani? Kuna njia pengine mbadala umeshaibuni?
Bado hatujapata njia mbadala.
Bado hamjapata njia mbadala.
Kwa hiyo na mnashauri nini pia kwa serikali kuhusu hili?
Bado. Tunashauri wapunguze kidogo, maana yani wamepandisha kwa kiasi kikubwa sana jamani.
Mnadhani ni elimu haijatolewa kabla ya maamuzi au mlikuwa mnataka iwe vipi?
Wangetoa kwanza elimu kabla ya kufanya maamuzi. Na pia basi hata wangekuwa wamepandisha, wangepandisha kidogo, wamepandisha kwa kiasi kikubwa sana, yani kiwango kimekuwa ni kikubwa zaidi.
Kwa sasa hivi wewe huweki tena pesa yako kwenye mtandao.
Siweki tena kwenye simu mimi hela yangu.
Bwana anakwambia haweki tena kwenye simu pesa yake kwa sababu sasa hivi ameshachonga kibubu nadhani.
Sio kucheka tu kibubu na mpango kwanza kwenda kufungua akaunti benki, maana benki ndio imekuwa ina makato yake ni madogo kuliko mitandao ya simu.
Bwana ni hasara kwa serikali lakini pia hasara kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo chukueni hili lifanyeni kazi kuweza kuhakikisha basi mambo yanakuwa yanarudi katika hali ya kawaida. Maana yake imekuwa kama taharuki fulani hivi. Tuendelee tukazungumze na mama. Bwana, kama ilivyo kawaida tuko na mama hapa. Mama, habari yako?
Salama, habari ya saizi?
Salama sana. Mimi naitwa Majumba TZ. Wanakuita nani?
Naitwa Sabra Amri au Mama Sabrina.
Bwana Mama Sabrina, hebu tuambie kwamba wewe kama mfanyabiashara wa hapa Krokon, hebu tuambie umeathirika vipi kuhusiana na swala la miamala ya simu?
Yaani kiasi kikubwa sana kwa kweli. Nimeathirika kwa sababu gani? Natumia kazi zangu kufanya biashara zangu kwa asilimia kubwa kwa M-Pesa. Yaani kama jana nimeshindwa kutuma pesa kwa sababu jamaa yangu ananiambia kwamba utume na ya kutumia na imepanda zaidi. Sasa hebu niambie, kwa mfano unatuma mzigo wa milioni, unakatwa zaidi kama ya shilingi ngapi? 7,000, 20,000.
20,000.
Zamani ilikuwa ni shilingi 9,000. Sasa hivi 20,000. Sasa unategemea katika hiyo hapo unaweza tukafanya biashara? Hatuwezi kufanya biashara. Kwa hiyo sisi watu wa hali ya chini tunazidi kuumia zaidi.
Wewe kama mwananchi una lipi la kuzungumza?
Hali kama hii tunaweza tukafeli kwa asilimia kubwa. Kwa sababu wewe niambie, tuko tunaweza kutuma mizigo, unatuma mzigo unakuja. Sasa hivi upande basi uende ukachukue mzigo urudi. Ina maana kuna asilimia kadhaa hapo unapoteza, kuna kitu ambacho unapoteza. Na hali yenyewe hii ni ngumu, tumetoka kwenye corona, tuko kwenye corona.
Bwana
Alafu vitu ndo vinapanda namna hii. Kwa kweli serikali tuangalie vizuri, yani tuangalie kwa kina sana. Sisi tena si watu wa chini tunaumia sana, tunaumia kwa kweli, serikali watuangalie.
Na kwa sasa hivi mnatumia njia gani?
I say, yani kama sasa hivi yani kwanza leo ni baridi, kwanza nasikia hata hadi hasira. Kwa sababu gani? Hata kazi ya M-Pesa nimeshindwa kufanya. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi inabidi nibane pesa yangu kwanza niangalie, maana sina hata, yani bado nafikiria. Yaani leo nimeshika simu mara mbili mara tatu naangalia nifanyaje? Nitume pesa ama la. Nimefanya kwanza hata malipo ya M-Pesa sasa hivi kuhusu maji. Nimekatwa tena. Yaani bado nazidi kusikia uchungu tu. Sasa najifikiria, hivi serikali kweli kwa watu wadogo wanatufikiriaje?
Hivi serikali kweli kwa watu wadogo mnawafikiriaje? Ni kilio cha mama amezungumza. Mama, tunataka kujua, umezungumza mengi lakini tunataka kujua, je, sasa hivi wewe pesa zako unazihifadhi wapi?
Yaani kwa sasa hivi ninavyofikiria ni bora hata niende benki kafungue nihifadhi benki au sana sana nifungue kibubu changu niweke ndani. Lakini hata hivyo kwa sisi wananchi wadogo wadogo huku ndio ule ule mnatuletea tena ujambazi. Mtu anajua kabisa huyu anafanya kibiashara yake kidogo, hakosi hela. Hapo ndani tutakuwa lazima kuna kile kibubu kile.
Kibubu yes.
Kwa sisi sasa ambao tunaishi maisha yetu haya kimaskini, lazima tutakuwa tunavamiwa.
Kwa usalama pia ni mdogo.
Usalama umeshakuwa tena utakuwa ni mdogo sana kwa kweli. Kwa kweli kwa nafsi yangu inaniuma sana. Kama huyu Philip Mpango, hebu tuangalie, afanye mpango wako vizuri kwa kweli tunaumia sana Watanzania. Haswa kwa kweli nasikitika sana waziri. Hebu tuangalie sisi wananchi. Kwani unakuja yani kwa kasi namna hiyo? Tuangalie, tunaumia sana kwa kweli. Naongea kwa uchungu sana nikiwa kama Mtanzania mwenye hali ya chini ambao natafuta shilingi yangu, nakuta mpaka sasa hivi jioni sijafanya biashara aina yoyote. Labda unauza kitu kimoja kwa shilingi 10,000, alafu ukigawanishe, alafu ukatwe hicho hicho. Hivyo unategemea kweli mimi nitaweza kuweza kusurvive vizuri?
Bwana mama amezungumza kwa uchungu. Dr. Philip Mpango, nafikiri kilio cha mama umekisikia. Mimi nikwambie tu kwamba la kwangu jina wanaita Majimbo wa TZ Tanzania, lakini nilikuwa na mwenzangu Sami Baby, nyuma ya kamera amesimama Fankuni, lakini bila kumsahau mwandalizi wetu au mtayarishaji wetu wa vipindi anaitwa AW.
Sami Baby, Honeycomb, AW.
Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine.